Au katika sehemu ya msingi ya kukanyaga nzuri sana, vita vyetu si juu ya damu na. Kwa hiyo usije ukamwona mtu kwamba ni adui yako, ila kuna roho iliyoko ndani ya mtu, hiyo ndio inayokushambulia wewe. Hivyo usipigane kimwili, pambana kiroho. Haleluya. Furaha yangu ni kuona kila mmoja akifanikiwa katika area ya maisha yake. Hatutafanana wote kiuchumi. Hiyo kitu haipo. Lakini kila mmoja kuna eneo lake Mungu amempangia kuwa. Hapo ndipo unatakiwa ukanyage vizuri hapo. Sawa sawa kabisa. Natamani mcha Mungu akipewa kusimamia ofisi kama CEO, ifikie kiwango wakikutoa wanatamani wakurudishe. Maandiko yanasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya uwepo wa nani? Wa Yusufu. Mzee Labani akaamua kumtendea Yakobo ubaya. Anamwambia Mungu wako amenionya usiku. Asema una bahati kwa sababu Mungu wako amenitokea usiku. Ameniambia usimsemeshe Yakobo la heri wala la shari. Natamani unanitazama uwe na utambuzi wa wewe ni nani, kiasi kwamba nguvu za Mungu zilizowekwa ili kukutumikia. Mungu akusaidie sentensi uelewe vizuri kabisa. Nguvu za Mungu zilizowekwa ili kufanya nini jamani? Kukutumikia wewe, ziwe na nguvu kiasi kwamba adui anapojaribu kushambulia anatokewa usiku kupewa onyo. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Na kuuliza swali. Labani ametokewa na Mungu akaonywa. Unadhani kwamba Mungu ndiye aliyekuja kumtokea Labani? Mungu kama Mungu? Eh? Naongea na watu au na binadamu? Tukiita mgeni rasmi hapa, Rais wa Tanzania ndiye mgeni wetu rasmi. Akamtuma Mheshimiwa Doto Biteko. Ile hotuba anayosoma ni ya nani? Kwa hiyo aliyeongea maneno ni nani? Malaika wa Mungu anapotumwa na Mungu, yale maneno ni ya Mungu, ni Mungu ndiye ameongea. Mungu amtokee Labani, si hata kufa dakika hiyo hiyo. Mungu ni moto ulao. Kwa wakati amemtokea akamuonya, wewe uliyeko hapa kuna viumbe Mungu amekupatia wakutumikie. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Ibrania sura ya 2 kwa muda wako. Kaisome ile sura yote. Anapoongea kuhusu malaika anasema, je, hao wote si roho watumikao wanaowatumikia wale watakaorithi nini? Wokovu. Kuna watu wamekutetea ofisini ukadhani ni watu, kumbe ni malaika katika maumbo ya binadamu. Haleluya. Kuna watu walikuwa wamepanga njama mbaya dhidi yako, lakini malaika wa Bwana akamtokea usiku. Akamwambia usije ukamgusa mtu huyu. Na waambieni watoto wa Mungu mnaonisikiliza, kama sio Mungu kututetea tusingeliweza kuwa hapa. Tunajaribiwa kibinadamu wakati mwingine kuchukua credit, lakini tukumbuke tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Atasikia haya maneno, anasema heri yako Israeli. Kwa nini anasema nani aliye kama nyinyi, watu mliookolewa na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ngao na msaada wenu na upanga unaowaletea ushindi. Adui zenu watakuja wananyenyekea mbele yenu, nanyi mtawakanyaga. Kwa lugha rahisi ya haraka haraka, anayekulinda, anayekuwa ngao yako ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ambaye ni upanga ambao pia unashambulia adui ni Mungu pia. Na mwisho anakuambia hawa adui zako kuna siku watakuja wananyenyekea. Na wakati ule wa asubuhi tuliomba kwamba baadhi yenu mnapoondoka Mungu awavishe utisho kama Musa. Haleluya. Natamani ningeliomba ruhusa ya huyu mtu niwasomee meseji yake ya asubuhi ya leo. Kati ya wale waliokuja hapa mbele, alikuwa na kesi ambayo alishtakiwa kwa HR, na asubuhi ya leo wakati anaondoka hapa ndipo alikuwa anaenda kujua hatima yake. Saa 4, ilikuwa saa 4 kwenda saa 5, Nimekuta missed call kama 10 hivi. Kasema ngoja nimrudie huyu mtu simfahamu. Na piga, anapokea, analia. Anaambia pastor niache nilie kidogo alafu ndo nitakusimulia. Nikamwambia basi na mimi nimeweka loudspeaker, endelea kulia, kuna kakazi nafanya hapa. Ukimaliza tutaendelea kuongea. Kwa hiyo akalia vya kutosha na ananiambia unajua watu uliowaita asubuhi ndio. Anasema nilikuwa na kesi ambayo leo ilikuwa ndio hatima yangu. Nimefika pale, anasema kwanza HR hata kuniangalia uso haniangalii, sio yule niliyemzoea na ujasiri wote. Ameniambia tu haya mambo tuachane nayo ni majungu. Haleluya. Hamuwezi kujua ninavyopata raha nikiona Mungu anawatendea vitu. Yaani nafurahi kutoka moyoni kwa sababu gani? Tumeishi maisha ya kuwa chini kwa muda mrefu ambapo Mungu hajatuumba hivyo. Hebu turudi katika maandiko hapo hapo kwenye Torati, tuangalie fungu la pili na la nafikiri 3 na 4 hapo kuna vitu muhimu nataka uvibebe. Mimi nakupitisha tu alafu wewe utasoma ukiwa umetulia vizuri haya maandiko usikie maneno haya. Tuanze lile fungu la pili ambalo wale waliokuja asubuhi tuliligusa pia. Anasema, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema Mwenyezi Mungu alikuja kutoka mlima Sinai, alitutokea kutoka mlima Seiri, aliangaza kutoka mlima Paran, alitokea kati ya maelfu ya malaika. Sikia vizuri sentensi hii, na moto wakao katika mkono wake wa kulia. Yote hii ni dalili ya uwezo mkubwa wa Mungu. Fungu la 3, Mwenyezi Mungu aliwapenda watu wake na kuwalinda watakatifu wake wote, hivyo malaika wake walifuata nyayo zake na kupata maagizo kutoka kwake. Nataka ukonekti ili andiko la fungu la 3 anaposema Mwenyezi Mungu aliwapenda watu wake na kuwalinda watakatifu wake wote, hivyo malaika wake walifuata nyayo zake na kupata maagizo kutoka kwake. Ulikonekti na la Waebrania kwamba hao malaika je, sio roho wa watumikiao wale watakaorithi nini? Wokovu. Sasa twende vizuri sasa. Nimekuambieni wote mlioko hapa, wafanyabiashara mnaonisikiliza, naomba watu wetu wavae ujasiri siku ya meza ya Bwana hapa Magomeni. Watu wasimame na ujasiri, waeleze kile ambacho kilitokea kwenye siku 10 za maombi. Baadhi yenu wafanyabiashara mko hapa, natamani watu waongee, wasione woga wa kumshuhudia Mungu wao. Kuna watu wameshuhudia Mungu amewaita wateja ambao walikuwa wamekimbia. Hizi shuhuda tukizisema nili zikupe nguvu wewe. Mimi sijui wewe unafanya kazi gani. Kulingana na kazi yako hiyo, kuna malaika amewekwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Wakati mwingine piga magoti, mwambie Mungu, imetosha sasa. Mimi ni mtoto wako, nimetambua utambulisho, mimi ni mtoto wako. Kuna malaika umewaweka kwa ajili yangu. Malaika anayehusika na swala la maendeleo ya elimu ya mtoto wangu akatende kazi ya kumuongoza kimasomo. Atajitokeza tu. Hata hivyo, mimi siamini kwamba kuna mtoto ambaye hana akili. Hayupo. Hicho kitu hakipo. Ni uongo na uzushi tulioletewa. Asubuhi niliwaambieni hapa, acheni mambo ya kuambia watoto wameshika namba fulani, unaanza kumkemea mtoto. Hizi namba ziache kama ni namba. Tishiwa tu na namba hapa. Hizi ni namba. Mpaka unasema uongo. Enzi zangu mimi sikuwa hivi. Unajua inategemea na mtazamo wa mtu tu. Kwanza, huwezi kumchukua mtoto ambaye ametoka shule ambayo anajifunza Kiingereza tangu nasari ukampeleka sekondari na mtoto aliyotokea shule za Kayumba, alafu kaambia wako sawa kwenye lugha ya Kiingereza, uwapime akili hao wote sawa, unakosea. Maana kuna huyu ametokea shule ya Kiswahili, huyu shule ya Kiingereza. Ukiniambia kwamba unampima wa Kiswahili kwa sababu amezidiwa na huyu ametokea Kiingereza, unamuonea wa Kiswahili. Ana akili ila mazingira yalimbana. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa. Njoo kwenye ishu ya chakula ni hivyo hivyo. Kuna watoto wana akili vizuri kabisa, lakini nyumbani alikotokea hali chakula kizuri cha kumpa akili. Siku akitulia tu akila vizuri, ni smart, yuko vizuri kabisa. Ndio sababu na PhD yako unaenda kwa fundi darasa la 7 mshona nguo.
Pale sio research. Pale anakwenda tu kwa kuandika Ur 33. Up. Mungu atusaidie tuheshimiane. Haleluya. Sikia haya maneno. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wake. Asubuhi nimewambia nenda ukajiangalie kwenye kioo, mwambie yule mtu unayemuona pale unapendwa. Haleluya. Asubuhi nimewambia nimeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Tukasoma dondoo, Ellen White anasema ya kwamba ili tuanze kutenda ile nguvu ya kiungu itende kazi ndani yetu. Nikamwambieni ile nguvu ukiitendesha kazi vibaya itatokea, kwa sababu Mungu amekuumba kwa uhuru wa kuchagua. Wote mnaonisikiliza, kuna maneno mlijinenea mabaya na yamekuja kutokea kwenye maisha yenu, mengine hata ukumbuki ulisema lini. Ninakusihi kuanzia leo yafute yale maneno kwa kujitamkia mema, maana kuna nguvu ya baraka iko ndani yako. Si kwa sababu wewe ni mtakatifu, usije ukachanganya mambo haya. Tunahesabiwa haki kupitia damu ya Kristo Yesu. Mwisho wa kunukuu. Hakuna mtu kati yetu hapa ambaye anaweza akadai kuwa na haki kwa nguvu zake mwenyewe. Haiwezekani. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ndio maana mwisho taji tunaweka miguuni pa Yesu Kristo. Ukielewa haki kwa njia ya imani, tembea kama mshindi. Huu unatazama hivi unasema, hivi interview natoboa hii. Your wish is my command. Utoboi. Fungu la 4 anasema Mose alituamuru tutii sheria, kitu cha thamani kuu cha taifa letu. Asubuhi tuligusagusa haya mambo ambayo pia dokta amesema hapa, tukagusa masuala ya miili yetu jinsi ilivyo. Ukiangalia sheria ya chakula iliyopo kwenye Agano la Kale, Mungu aliiweka ile sheria ili watu wake wawe tofauti na watu wengine. Tofauti kabisa. Ukiangalia mfumo wote wa chakula jinsi ulivyowekwa pale, ukiangalia ni kwa ajili ya faida ya watu wake. Ukiendelea kusoma anasema ili mataifa yote yaseme hakuna Mungu mwingine kama Mungu wenu ninyi. Lakini anasema lazima mzitii hizi amri. Hizi amri ambazo anasema sio Mungu kutupatia amri zake sio mzigo. Sheria ya Mungu yoyote ni kwa faida yetu. Mfano ufuatao. Dr. samahani sana, nakanyagia tu pale pale uliposemea wewe. Mna habari kwamba katika Biblia yote hakuna milo mitatu? Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia umechanganyikiwa. Mna habari hiyo? Nenda kaangalia, hutakuta. Hakuna hicho kitu kabisa. Na ukikitazama sio kwamba kilikosewa. Ndio tunayoongea kwamba tumekula tumepitiliza. Wenzetu walikuwa wanakula asubuhi na jioni. Mmoja alichallenge, nadhani alimchallenge Profesa Janabi wakati profesa anaongea juu ya mambo ya mikate na nini. Bwana mmoja akamchallenge kwenye, alimuuliza swali moja kwa moja, akamwambia profesa, mbona huko kwenye Biblia huko watu walikuwa wanakula mikate ilikuwa haina madhara, imekuwaje leo? Profesa akamjibu tu kwa urahisi, akasema kwanza wenzetu walikuwa hawana magari kama sisi. Kwa hata kama akila utaisha. Nilikuwa namsikiliza sana profesa, nikasema laiti angeongezea na hiki kingine kwamba ngano unayokula leo sio ngano aliyokula Yesu. Hii ni nyingine kabisa. Yaani Yesu nisitumie Yesu, Petro akafufuka aletwe sasa. Vinafanana na ngano lakini sio. Ni kama vile Adamu aletwe atuone. Sema kuna viumbe wengine Mungu ameumba wanafanana na watu. Mungu atusaidie sana. Zile sheria zote ukizitazama zote zote ilikuwa ni kwa ajili ya faida yetu. Zote, hakuna hata moja ambayo haina faida. Zote.
Naongea na vijana nikamwambia Biblia inaposema usizini, usichukulie tu kwamba sentensi moja tu kwamba usizini alafu ukaishia hapo. Yaani ukachukulia tu ukaondoka tu hapo, imesema tu hivyo basi Mungu amesema hivyo basi imeishia hapo. Hapana. Biblia inakuzuia dhidi ya mbadilishano wa nguvu zisizoonekana kwa macho, kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Ingekuwa tunaiandika tukiwa Tanga au tukiwa Uswahilini, tungesema Biblia inakuzuilia mikosi ambayo inahama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Maisha ya watu yameharibiwa kwa sababu ya tendo hilo moja tu, completely kabisa. Alikuwa vizuri kibiashara, ana drop. Wanaojua natural laws wote, maana ni universal laws, wanaojua hivyo wanaweka hii sheria kabisa. Wachezaji wanapoenda katika swala la mpira mahala fulani, wakifungiwa wanaambiwa jizuieni, msisogelee wanawake. Wanaanza kuwaza labda ni kwa sababu ya wataishiwa na nguvu. Hawaongelei nguvu hii unayoiongelea, wanaongelea energy. Energy huwezi kuishika. Ila unashangaa mpira huu hapa kabisa, goli hilo hapo, vuta mguu vya kutosha kabisa. Yaani pale kwenye kaengo tu pale. Sasa mbona nimekosa kosaje? Tunakuuliza jana ulikuwa wapi? Njoo angalia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu anaongea habari yetu sisi kwamba chochote unachomtendea mtu ni mbegu. Haleluya. Anasema kwamba itaota, na ikiota, unapopanda punje moja, tarajia zitatoka punje nyingi. Hakuna wema uliotendwa kutoka moyoni ambao umepotea, utakurudia tu. Kinyume chake ni sawa sawa. Kinyume chake ni nini? Mnakifahamu kinyume chake sasa? Ubaya. Sikia haya maneno hapa. Akaanza kuwabariki mmoja baada ya mwingine, akawataja, tutawaangalia asubuhi vizuri, lakini kuna haya ambayo natamani uweze kuyabeba leo. Namba moja, katika maisha yako tambua asili yako ya kiungu. Haleluya. Tambua asili yako ya nini? Ya kiungu. Ninajua kuna wengine wamepitiliza katika hili fundisho, wakaanza kujiita miungu wadogo. Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Na tumeshaimba hizo nyimbo sana. Sisi hapa ni wageni na wapitaji, wenyeji wetu huko mbinguni. Hatukuelewa maana yake, tunadhani kana kwamba hapa tu tunapita, kwa hiyo tukashindwa pia kujua namna ya kuishi hapa. Bwana, kwa nini hamjengi kanisa kubwa? Sisi hapa ni wapitaji, wenyeji wetu huko wapi? Mbinguni. Tunashindwa kuelewa ya kwamba wenyeji wetu huko mbinguni rohoni, lakini miili hapa ndio kwao. Na anayetaka nyumba ni roho au ni mwili? Kama ulikuwa hujui, tunabadilishwa utu wa ndani katika Kristo Yesu. Kwa nini tunabadilishwa utu wa ndani? Siku ya ufufuo Mungu anachofanya haumbi tena ile pumzi mpya, anachoumba ni mwili mpya. Haleluya. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Ishi kiroho kana kwamba Yesu anakuja sasa hivi hapa, ila kimwili kana kwamba utaishi miaka 1000. Imeingia kwenye akili ile ya ndani kabisa hiyo, eh? Kiroho kama vile Yesu anakuja lini? Sasa hivi hapa. Ndio maana mzee Lazaro sielewagi wanatimu wa maombi ambaye anaitwa, anaambia njoo tukaombee mtu, anasema ngoja tujitakase kwanza. Huwa anauliza hujajitakasa? Kwa sababu inatakiwa ukiwa umekaa namna hii tu hapo unaongea na nani muda wote. Lakini kimwili ishi kana kwamba utakaa miaka 1000 kimwili. Panda miti kana kwamba utakula matunda yake miaka 100 ijayo. Haleluya. Asili yako ya kiungu ukizingatia hiyo, utajua kwamba hapo ndipo shetani anapashambulia. Hii asili ya kiungu tumeona kwamba ni tofauti kabisa na ile asili nyingine yoyote ile. Sasa iko hivi. Waliokuwepo asubuhi wao wanajua hili, wenyewe wengine tunataka tu niwakumbushie kwa haraka haraka. Mungu alipohitaji kuumba samaki aliongea na maji. Haleluya.
Mungu alipohitaji kuumba wanyama aliongea na ardhi. Mungu alipohitaji kuumba mtu aliongea na nani? Narudia tena. Mmoja anasema na ndugu zake. Haya. Mungu alipohitaji kuumba wanyama aliongea na nini? Akasema nchi na ifanye nini? Alipohitaji kuumba samaki akaongea na nini? Maji. Alipohitaji kuumba mtu aliongea na nani? Yeye mwenyewe. Haleluya. Na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura. Wakati mwingine ukiona unashambuliwa na nguvu za giza, usitumie nguvu sana kukemea, jitambulishe. Haleluya. Jitambulishe kwamba wewe ni nani. Oh. Siku moja alikuwa tunawahi mahali, bwana mmoja akanambia, mchungaji, wewe usiendeshe gari. Tunatoka Dodoma tunakuja Morogoro. Akasema mimi nitaendesha. Huwa mimi sipendi kuendeshwa, lakini nilikubali kwa sababu namfahamu. Sasa tunapita yale maeneo yenye 50 ngapi, spidi kubwa kweli kweli. Nikamwambia ndugu yangu, wako hapo mbele. Akanambia kina nani? Nikamwambia wale jamaa wanaodai faini. Akakanyaga. Kweli amekanyaga kweli kweli, tukapigwa mkono. Akapita. Alipopita wakapiga beri ya huko mbele huko. Nikamwambia ona, nilikwambia. Tunapoteza sasa muda kujieleza sijui na nini. Ile tumesimama, jamaa kaja, wakaongea, wakaongea, kajaribu kujieleza, kajieleza. Baadaye tu sasa akavuta. Nikashangaa, afande, safari njema. Na huko tunakoenda tunaenda kwenye shughuli ya kumsaidia mwenzao. Kwa mimi nilikuwa na uwezo wa kusema kuna mahali tunaenda, lakini ataniuliza wewe ni nani? Utambulisho. Na yeye hakutaka kuongea haraka tu, akaeleza jamani tunawahi. Hapana, hapana, hapana bwana. Sikiliza. Acha hizi habari za, unajua jinsi unavyoomba. Shetani anakusikiliza tu, anasema huyu ajui kinachoendelea. Pastor, kwa nini? Mnakumbuka wana wa Skewa wakaenda huko kutoa pepo. Maana wakati huo kutoa pepo ni sifa. Wanatafuta nani mwenye mapepo hapo, akaambiwa yuko hapo. Wakaenda jamaa wakakemea. Sasa wakajichanganya. Wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo mtoke. Haya maelezo mengi yanatosha kuelewa kwamba hawa jamaa hawajui kitu hawa. Alafu akaulizwa, majamaa yakaeleza akasema Yesu tunamjua na Paulo pia, nyie ni akina nani? Jamaa wakashindwa kujieleza. Nampenda sana Yesu maana anahitaji wewe utambue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Wakati mwingine najua kuna wengine mnanitazama hapa, kuna majungu ofisini, unateswa ofisini kweli kweli, unateswa kweli kweli. Manyanyaso ya kutosha kabisa. Wewe sio wa kwanza, hakuna kipi hapo. Yaani hata unavyolalamika hivi usidhani kwamba Mungu anakuhurumia kwa sababu ya hisia zako. Mungu anachohitaji ni kutumia nguvu aliyokupa tayari wewe. Haleluya. Nendeni mkamwangalie Mordekai wakati akipambana na yule Mwajemi. Mnamkumbuka Haman na Mordekai? Anasema wakati anatoka Haman, watu wote wanampa saluti. Mordekai akimwona jamaa hampi saluti. Unaweza ukasema ni kiburi. Anachokataa Mordekai kutoa saluti ni kwamba roho iliyoko ndani yako siwezi kuisalimia. Kwa cheo cha duniani umenizidi, ila cha rohoni mimi ni bosi wako. Na yule jamaa kila akirudi anasema, anamwambia mke wake, anasema mfalme amenipa furaha nyingi, amenipa heshima nyingi, lakini kila nikitoka nikimwona Mordekai ambaye hanisalimii, wote wananisalimia, huyu jamaa amegoma. Hataki, siwezi. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha sasa wanaotutesa tusiwasalimie? Iweni wapole kama hua, lakini wajanja kama nyoka. Usije ukachukua hili somo hivi kichwa kichwa, unaenda na bosi wako anakusalimia unasema mimi Mordekai.
Mpe heshima bosi wako, lakini ndani ya moyo wako usimuogope. Haleluya. Usiogope kwa sababu kazi umepewa na Mungu. Mungu akisema kazi iondoke, hata kama bosi anakupenda itaondoka. Simamia haki yako. Haleluya. Simama. Nimewa challenge wacha Mungu ambao mnafanya kazi ofisi moja, mko watatu wanne, wacha Mungu mko hapa, mnateswa na mtu mmoja, mnalalamika, mnalalamika, mko wacha Mungu watatu wanne watano. Kitu gani mnafanya humo ndani? Kaeni watatu hao, jadilini hili swala, lipelekeni kwa Baba aliye mbinguni. Kuna saa unaitwa kabisa kuhojiwa vitu ambavyo umesingiziwa kabisa. Unapoenda pale, wakati mdomo wako utaongea kitu kingine, ndani ya moyo wako unaongea utambulisho wako. Mchungaji, sijakuelewa. Amekuita na kuhoji, unajua ukufanya, majungu yametengenezwa. Ndani ya moyo wako unasema, ndani ya moyo. Nimesema ndani ya nini? Ya moyo. Sema ndani ya moyo, mimi ni uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Mimi nimeitwa nikatangaze fadhili. Anakuuliza, ulifanya kosa hili? Mwambie hapana. Mmoja akasema, mchungaji, nina kosa ambalo kwa kweli nikiangalia kwa haki zote nimekosea. Nakosa ujasiri wa utambulisho. Nikamwambia hujajua kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mungu alijua kwamba tutakosea pia. Anasema kupitia Mtume Yohana, watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, neno kama ni probability. Ikitokea umekosea, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ni kipatanisho. Sasa mchungaji, nifanye? Nenda katubu, mwambie Mungu nimekosea. Ofisini nimefanya ABCD kinyume, nimekukosea wewe, nimekosea na ofisi, Mungu nisamehe. Ukishaomba msamaha, amini umesamehewa, unatakiwa uombe ombi la pili, mwambie Mungu nifunike kwa rehema zako. Rehema sio haki, ni upendeleo. Ni mtu ambaye anakiri amekosea, ila moyo Mungu nitazame kana kwamba sikutenda, lakini ili hali nimetenda, neema yako inifunike. Utashangaa unapewa nafasi ya pili. Mungu hajakuumba uteseke. Mungu atusaidie sana. Andika hii dondoo kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 45 paragrafu ya pili, inategemea na ni kitabu cha mwaka gani unachokitazama. Anasema, man was to bear God's image both in outward resemblance and in character. Hapa kwenye in character ndipo napapenda zaidi hapa, tabia za kiungu. Mtume Paulo anasema unavalishwa asili ya kiungu, divine nature inakuwa ndani yako. Ndio sababu wazee wa kanisa hawa ambao Mungu amewapa baraka ya kuwa wazee wa kanisa, mara nyingi ukisoma Biblia inasema ya kwamba msimpe mtu uzee wa kanisa kama ameongoka hivi karibuni, eh? Au aliye mchanga katika imani, ndio kwa lugha nyingine hiyo. Na kuna sifa zimetajwa pale, anasema asiwe amezoelea ulevi. Tuko sawa sawa jamani, eh? Akataja ambaye hana mapato ya nini? Ya aibu. List imetajwa nyingi sana. Ukitazama zile character unaweza kusema kwa nini zinawekwa hapa. Katika kitabu cha Torati ambacho tunakisoma kesho tutagusa huko, kabila moja moja la Israeli lilipewa baraka zake moja moja. Alipokuja kugusa Walawi, Walawi wamepewa baraka nyingi kuliko Yuda. Pale ukisoma vizuri kuna mistari mingi ya Walawi. Kwa nini Walawi wanapewa baraka nyingi sana? Ni kwa sababu hawa ndio wanaobeba mizigo ya makabila mengine yote. Haleluya. Ili Mungu akubariki uweze kupata mtoto, unapoombewa na yule ambaye Mungu amemuita kwamba kuombea, natoa mfano wazee wa kanisa waliowekewa mikono kwa ajili ya kazi hiyo, usidhani ya kwamba lile tatizo la kuto kupata mtoto linayeyuka, ni kwamba linaondolewa. Naongea na watu na binadamu. Kuondolewa maana yake huyu ambaye ndiye anayeomba anabebeshwa. Eh? Eh? Oh, wataogopa uzee wa kanisa sasa. Ndio. Hivi hamjagundua kwamba kwenye hili kanisa mtu akichaguliwa kuwa mzee wa kanisa hafanyi kazi za uzee mpaka awekewe mikono? Hamjashtuka kwamba kwa nini? Na alikuwa tu ni mtu mkonaye tu wa kawaida, mkonaye kwenye maisha kawaida, amechaguliwa tu mzee wa kanisa hapo. Unaambia wale ambao hawajawekewa mikono waje wawekewe mikono. Nenda kaangalie katika Torati ilivyokuwa zamani, kuhani ambaye alikuwa anaombea watu alikuwa na kitu kinaitwa Urim na Thummim. Kulikuwa na mawe kwenye kifua chake ambayo alikuwa amebeba makabila 12 ya Israeli. Ni mzigo, anasema kwa kuwa umebeba mzigo wa wana wa Israeli. Ndio maana Mungu akawaambia Walawi wakati ule wasije wakafanya kazi yoyote. Wao walikuwa wafanya kazi yoyote? Hapana, waliambiwa nyie kaeni, kazi yenu ni kubeba hii mizigo. Wanapokuja mnabeba mizigo yao. Wanapokuja wao wakaambiwa kazi yao hao watu wengine wote mtachukua fungu la 10 mtawapelekea Walawi. Sasa anapokuombea ule mzigo unapoondoka, ndio maana kuhani mwenyewe ilimpasa aweze kutoa sadaka ya dhambi wakati hakutenda dhambi, kwa sababu ule mzigo wote anaobeba. Sasa unasema mchungaji, kwa staili hii wazee wetu wanaponaje? Ule mkono wanaowekewa ndio nguvu ambayo inasababisha lile tatizo linapohama likienda kwake, na yeye analihamisha analipeleka kwa Kristo. Haleluya. Kila nikiongea na wainjilisti, wazee wa kanisa, waombaji, kuna mtu mwingine ni mzee wa kanisa sio kwa kuchaguliwa ila kwa karama Mungu aliyompa. Wanawaambia ombeeni watu, wafundisheni watu kwenye mimbari, lakini usije ukasahau, mara ukimaliza nenda nawe ile mizigo yote waliokubebesha. Haleluya. Wanayo ya kutosha hawa. Kwa hiyo kuna saa nyingine unaweza ukamwona mzee wa kanisa tu amekaa hivi. Hata wao ningekuwa nao nikiuliza hili swali wanaweza wakanijibu sema pastor, lakini mbona inatupata alafu hatujui. Kuna wakati mzee wa kanisa unaweza ukajikuta tu huna amani, huna raha na hujui sababu. Hata ukaulizwa bwana, vipi leo imekuwa ni mizigo ya watu. Mungu atusaidie sana. Hivi mnajua Paulo alisema kwamba muwaombee sana? Anasema maana wanakesha. Yaani kuna saa inafika wa jamaa usingizi umepotea wote. Sikia, saa usingizi ukipotea usiku sio lazima tu kwamba anawaza ujenzi wa kanisa. Kuna saa usingizi unapotea ni kwamba kuna mshiriki wakati huo anateseka Muhimbili. Kuna connection kati ya yeye na yule mshiriki, ila naye hajui. Inapokuja malaika kule, kumbuka malaika hawezi kufanya kazi mpaka komandi itoke. Haleluya. Kwa hiyo malaika anamuona kuna mtu anateseka, lakini huyu ni wa Magomeni. Pale ndipo anapokula chakula cha kiroho. Wazee wake ni akina nani? Malaika anajua Lisa, anasema naenda kuwaamsha ili watamke neno, tuje tupitie kwa madaktari tutoe fibroid. Haleluya. Mzee anakuta tu usingizi umepotea. Sasa mzee naye hajajua kwa nini umepotea. Anaamka anaanza kuhesabu kale kabati wangeweka ile bati lingekaa pale. Kumbe ule muda ni Mungu ndiye anayemsemesha ili aweze kuombea washiriki wake. Nikupe mfano wa kitu ambacho kinanipata mimi personally. Kila Jumatano kama leo nina program ya maombi online na kupitia Hope Channel. Namba ya simu inarushwa pale. Panakuja message nyingi sana. Siwezi kusoma zote zikaisha. Ni maelfu ya message. Mengi sana. Sasa ninachofanya ni nini? Nikimaliza pale huwa ninaichukua ile simu kama ilivyo. Na simu ambayo ni ya maombi sio simu yangu ya kawaida, ni special kwa ajili ya kazi hiyo tu. Naingia mahali najifungia, nikijifungia pale naiweka ile simu pale mbele, nafungua sehemu ya inbox. Ninaweka mikono juu ya ile simu. Namwambia Mungu, wewe unajua nini kimeandikwa, watu wako wameandika kitu gani. Ninajua unaweza kutenda, ila tu kwa vile tuko duniani unahitaji sisi tuweze kutamka, kwa sababu sheria ya kifalme ndivyo inavyotaka hivyo. Watendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Baada ya hapo unashangaa shuhuda zinakuja, watu wamefunguliwa. Mtu ambaye hata meseji yake hukuisoma. Na hiyo niliipata wapi? Ni baada ya kuta kwamba demand ni kubwa, watu ni wengi. Kuna siku niliingia kwenye message nikakuta ujumbe mzito wa mtu, na kuja kupiga anapokea mke wake.
Namuuliza huyu jamaa yuko wapi niongee naye? Akaniambia ni miezi miwili alishakufa. Na alitumia simu yangu kukutumia huu ujumbe. Nikasema mimi ndio nakuja kuona leo, huenda ningemsaidia. Nikarudi tena kwenye magoti, nikamuuliza Mungu, hii kitu nifanyeje? Ndipo Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu akanipa hekima mpya. Kuna watu wengine mnajikuta saa 9 usiku umeamka bila sababu. Ukimuuliza mtu wa biolojia atakwambia ni biological clock. Lakini Mungu atusaidie sana. Kuna kitu anakiita numerology. Ni study ya namba. Petro alienda kuomba saa ngapi? Wakati ule wakamkuta yule mtu kwenye mlango wa uzuri. Yesu alipata tabu kuanzia saa ngapi? Najua kuna mgogoro wa saa 3 na saa 9 kutokana na mwandishi. Kwani 3 ni ngapi? Sasa sifundishi numerology, lakini nahitaji nikwambie kwamba miili yetu jinsi ilivyo na mzunguko wote jinsi ulivyo wa dunia, hali ya hewa, joto na nini, kuna mafrequency yako hapo ya kutosha ambayo sina muda wa kuyasemea, lakini kuna wakati fulani wa usiku wa manane panakuwa na utulivu, maana watu wengi wamelala. Wote unaotuona hapa tuna redio automatic tumezaliwa nazo, tuna antenna tunazo, tuna frequency tunazalisha. Kwa hiyo tukizifungulia hapa frequency zote, frequency ya kwako inaweza kuniathiri mimi. Kama unanielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema pastor, rudia hapo kidogo. Sasa hivi hapa ni saa 1:01. Mkubali wenyewe, tuongeze dakika ngapi? Ngapi? 30 nyingi sana, nyingi sana. Kuna watu wanaenda mbali. Ikizidi sana 15, 20. Okay, nataka niongelea saa 9 alafu na hizi frequency za kiroho uweze kuelewa. Anapoingia mtu ambaye ana msongo pale nyumbani, baba mama ametoka kazini huko ametibuliwa na bosi wake, anakuja pale nyumbani. Unajua automatic ile hali aliyo nayo anaambukiza watu wengine. Huwezi kujua ni kwa nini, kwa sababu kuna frequency. Kama alivyoongea dokta kwamba hii ni tafiti ya hivi karibuni, hii moja aliyoona growth hormone, kuna nyingine hivi karibuni Harvard wameprove, ilikuwa inajulikana zamani lakini ilikuwa haijathibitishwa kisayansi, ya kwamba kwa frequency tulizonazo sisi binadamu tumezaliwa nazo, kama vile viumbe wengine, nyoka wanazo, panya wanazo, na sisi tunazo. Sisi ni zaidi kuliko wao. Ndio inayosababisha wakati umesimama namna hii, kama umeingia eneo ambalo kuna nyoka, hata kama yuko pale kwa muda mrefu, kuna sauti ajikuta automatic macho yana ile, ukishaona tu pale pap, frequency imekwambia kuna danger iko hapo. Mtu ananyata taratibu, anakuja taratibu taratibu taratibu, anakuja huko nyuma, akisimama tu utajikuta automatic kuna sana. Waimbaji ndio wataelewa hili kuliko nyewe watu wa kawaida. Waimbaji, ukiwa hapa mbele wakati unapoimba, mtu kule nyuma akikusema, automatic unajikuta mmegongana nini? Pa. Na yeye kama alikuwa anataka kumwambie mtu, anambia tulia, tulia. Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa kwa nini Yesu alikuwa anapenda kufanya maombi wakati wa alfajiri sana? Ni kwa sababu ndio muda ambao kuna utulivu. Sasa sisi wenyewe hapa misongo yetu, tulikuwa na misongo yetu hapa, misongo, wewe una msongo na yule ana msongo na yule ana msongo. Yaani kama kuna mtu mmoja katika watu 35 ambao wana msongo, mmoja ambaye yuko pale akiwaza kuomba, wale 35 wanaweza kuathiri mfumo wake wa maombi. Oh. Ndio sababu nendeni mkamwangalie Yesu akiwa anaenda kufufua mfu. Alikuwa haendi na kikosi chote. Akawachukua Petro, Yakobo na peke yao. Siku ile alipokuta katoto kamekufa pale kwa mzee Yairo, mnakumbuka, akawatoa watu wote wapi? Nje, wote nje, maana ma frequency yangemvuruga pale. Alikuwa pale amefanyika binadamu kama mimi na wewe, hivyo hivyo kabisa, fukuza kabisa. Alivyofukuza ndipo akafufua hapa. Angekaa na wale majamaa pale, wakati anamwambia binti inuka, kuna ndume iko hapa, anasema.
Tutaona. Tutaona. Utaanza kunielewa kwa nini katika mafundisho yangu nimekuwa nikikazia habari ya maombi binafsi. Omba na watu, omba na watu, lakini nguvu inapatikana kwenye maombi yako wewe mwenyewe. Nenda mle ndani, kule ndio unaongea vitu vizito ambavyo mtu akikusikia atakuona umechanganyikiwa. Kule ndio ongea vituko vyote unavyotaka. Kuna saa utaongea habari ya gorofa, mtu anakutazama bado anaishi nyumba ya kupanga. Haleluya. Nenda mwenyewe ongea na Mungu wako. Kwa saa 9 ukijikuta kwamba unaamka mara nyingi sana, inajirudia, inajirudia, inajirudia. Ukicheki masaa ni yale yale. Usije ukachukulia ni biological clock, ni spiritual clock. Ni kwamba Mungu kuna namna anakushtua. Malaika ametuma pale, kuna baraka zako ziko mbele. Huenda kuna mitego iko mbele. Unaamshwa, amka uombe. Sasa watu wanasema, mchungaji, nikiamka ya masaa nifanye nini wakati nimeamka ya masaa? Acha kuperuzi simu. Acha kuingia kwenye magrupu. Utakutana na message linakutoa mudi kabisa. Ukikuta ile masaa unaamka pap, kulingana na mazingira yako. Nimesema kulingana na mazingira, sema na Mungu. Tena wakati mwingine muulize Mungu maswali. Umeniamsha saa 9, hii ni mara ya 3. Mimi ni mjinga katika haya mambo, nifundishe nifanye nini? Utasikia sauti na kusemesha, fungua Biblia. Unaweza ukashangaa unapofungua, pale unapofungua unakutana na ujumbe wako pa hapo hapo. Unaweza ukashangaa kuna kitu kinakujia kama picha kichwani, inakuja akilini taratibu. Mama mmoja wakati nafundisha habari ya saa 9 usiku anasema, Pastor, nimekusikiliza ndipo nimetoka kujiuliza ya kwamba mbona saa 9 kila wakati naamka. Sema hii ni mara ya 4. Leo naenda kumuuliza Mungu. Nikamwambia na mimi natamani ukipata majibu ya Mungu njoo uniambie. Hatujamaliza makambi, nadhani kwa ni siku ya Ijumaa, anakuja anambia mchungaji wa mtaa, naomba nimuone mchungaji kidogo. Nikamwambia huyu kuna assignment tulipeana, hebu ngoja anipe assignment. Akasema, Pastor, unajua kila wakati naamka sijui. Uliposema nikamuulize Mungu, nimemuuliza Mungu, Mungu ni mwaminifu. Ikawaje? Anasema wakati ule wa saa 9 nilimuuliza Mungu nifanye nini? Unataka nifanye nini? Anasema Mungu hakuniongelesha direct, ila nilishangaa kuna wazo strong linakuja kwenye akili yangu, linakuja kwenye akili yangu. Niamke niende nikafungue chumba cha kijana wangu mkubwa. Wakati huo ameenda chuo. Anasema pastor, nikaenda nikafungua kile chumba saa 9. Anasema nimefungua kile chumba na shangaa tu mawazo yanakuwa strong kwamba pekua huku pekua huku. Kuja kuangalia, anasema vitu nilivyokutana navyo, kumbe kijana wangu ameingia mikataba na watu waliomwahidi ya kwamba atamsaidia masuala ya kiuchumi kutoka Nigeria. Amesaini vitu. Anasema nimekuta picha ya kwangu na ya mume wangu na ya mdogo wake vimefungwa kwenye karatasi jeusi kwa. Sasa ukafanyaje? Anasema nimelia sana. Ukilia inasaidia nini? Najua lazima upate hamaki kidogo. Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Baba yenu hajawaacha bure. Kila kitu ambacho unakihitaji kipo. Wakati mwingine acha maombi ya kulalamika, badilisha, mwambie tu Mungu, mimi ni mtoto wako, nifumbue macho niweze kuona kile ambacho akili zangu haziwezi kuona. Wakati mwingine huna haja ya muujiza wa ziada, ni kitendo cha kufunguliwa macho ili uweze kuona. Kuna vitu vinahitaji hatua, lakini huchukui hatua sahihi. Badilisha staili ya kuomba. Na waambieni kuna wakati mwingine hatuna maombi ya kumwomba Mungu pesa, wakati mwingine achana nayo. Huhitaji pesa, kuna saa unahitaji hekima. Wewe umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana, Mungu nipatie, Mungu nipatie. Mungu anatazama hata kama nikikupa akili huna. Badilisha ombi. Na mnajua hii iko kwenye Biblia kabisa. Mtume Yakobo anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Neno hekima ni akili. Haleluya. Na kuna tofauti kubwa kati ya akili na ubongo. Watu wengi wana ubongo lakini wachache wenye akili.
Na hii inakubidi uombe kwa Mungu kabisa kwamba Mungu nipe. Ni moja ya zawadi ambazo ukimwomba Mungu atakupa. Na akili ni kuweza kuyadhibiti mazingira kulingana na mazingira yako. Kwa hiyo akili yako wewe sio akili yangu. Kila mmoja Mungu atampa akili kulingana na mazingira yake. Wewe ni engineer, uko hapo unanisikiliza. Kuna roho ya uinjinia ipo kwenye Biblia, ipo kabisa. Oyo yo yo, mainjinia mnisikilize. Ipo kabisa. Unaruhusiwa kwenda kuiomba kwa Mungu. Nenda kaangalia wakati wanatengeneza hekalu la mara ya kwanza kabisa, wanatengeneza vile vitu vya ndani. Mungu anamuelekeza Musa, anasema nenda ukamwone fulani na fulani, nimeweka ndani yangu roho ya ufundi. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna saa unaweza ukaomba roho ya ufundi, unachonga vitu mpaka unasema ah, vimetoka Ujerumani hivi. Sasa na wewe bahati mbaya kama hutajua namna ya kuwa mnyenyekevu, unaanza kuambia tu hizi msituone hivi. Sisi ndio wale tulikuwa tunashika namba 40. Lakini hapa tuko vizuri. Mtu mwenye akili timamu anasema tu neno moja tu, akwambia aisee, umechonga vitu vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwanza usikatae, mshukuru, mwambie kabisa asante sana, nikupe habari njema, hii akili imetoka kwa Bwana. Haleluya. Unasema mchungaji, hapo umekwepa nini? Unachokwepa ni kimoja tu cha msingi sana. Kiburi hutangulia maanguko. Lakini kuna nguvu umepewa ya ulinzi, ipo. Ukifunguliwa macho unaweza ukaiona. Umepewa ile nguvu inakulinda kila mahali, juu, chini, pembeni. Ile nguvu haiwezi kubeba sifa. Eh? Ukibebesha sifa inabomoka. Ikibomoka unapigwa. Panakuwa peupe. Ah, bado mchungaji hatuja kuelewa. Naenda kufunga ili uwe na mtazamo mwingine kesho asubuhi uwahi hapa. Sikiliza. Mmegundua watu ambao wakifanikiwa wanakuwa na show off. Eh? Eh? Si mnajua kinachotokea baada ya hizo show off? Mnajua nini ambacho kinawaangusha? Kinachoangusha ni kimoja tu, ni kwamba ile show off amejaribu kujionyesha, na unapojionyesha kwa asili binadamu jinsi tulivyo, ukijionyesha unasifiwa. Ukisifiwa huwa tuna tabia kutembelea kucha. Ukitembelea kucha sifa zinafanya nini? Zinaongezeka tena. Zikiongezeka zinakuwa nzito katika ile area ya ulinzi uliopewa. Ile area haina uwezo wa kubeba hizo sifa, panatoboka. Pakitoboka vile vitu vyote vinaanza kuharibika. Ndio sababu angalieni watu wengi, kuna watu hapa hata nyie mnawafahamu wengine, wana maendeleo makubwa lakini hamwezi kujua wameya maintain kwa sababu wameyaficha. Hey. Kuna mahali mimi nilihubiri, bwana mmoja akatuma ka message, tunafanya fundraising, akamwambia mwambie mchungaji tunatamani ahubiri aache habari ya kutuitisha pesa, hiyo yote iliyobakia nitamalizia, tuna kiu ya neno. Nikakasoma kale ka nani, nikasema huyu mtu ni nani? So unajua wachungaji tuna namna tunaongea wenyewe kwa wenyewe. Huyu ujumbe ni mzito kabisa. Nikaita akakwaya kaendelee. Kaambia pastor, huyu mtu akanionyesha. Nilivyomtazama sasa, tuendelee na fundraising. Hatutoboi hapa. Basi nikaendelea, yule jamaa naona kama akakereka tena, akatuma ujumbe mwingine. Hasemi, yeye anaandika karatasi. Pastor, tunataka utumie muda kutulisha neno, tuna kiu, tunataka uhubiri. Mwisho nikaacha. Nikahubiri kama walivyotaka. Tumeshuka, ngambia pastor, yule jamaa asema yuko hapo anatusubiria twende. Ngambia twende jioni. Lakini yote hiyo naomba moyoni, Mungu, hizi milioni 13 ambazo tumeambiwa tuache zilizobakia. Kufika nyumbani kwa ile jamaa, kwanza magari yaliyoko hapo tu. Ndivyo atasema pa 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 pa. Nikasema tunatoka nayo hapa. Lakini ukimuona alivyokaa huwezi kutarajia. Unajua alifuta milioni zile 13 akamaliza, Akauliza mchungaji wake wa mtaa, mimi ni mgeni tu nimealikwa pale, kwaya zinakuja ngapi? Akamwambia ni kwaya moja. Kwa nini? Asema kwa sababu ya hii budget. Kwaya gani tena mliitaka? Akatajiwa ile kwaya. Moja hapo ilikuwa ni wale wanaitwa family wako Kongo, wanaitwaje wale ndugu zetu wale? Injili Family. Akasema hiyo nayo nitalipa yote. Alafu na nini tena kimesalia? Sema tunahangaika na mambo ya PA system, tunakodisha hivi. Sasa hebu subiri kidogo. Piga WhatsApp, akauliza mtu, vile vyombo bado vipo? Anasema vipo. Sasa visafirishe vije hapa. Simple. Ila mimi huku nimeshaomba Mungu, hivi kweli tunatoboa baba? Wakati ule wa mzee Magufuli, huyu bwana alipata changamoto moja ya kuonekana na fedha nyingi kwenye akaunti. Kwa hiyo akawa na changamoto moja ya kuangaliwa kodi zake, lakini kilichomuokoa ni hiki ambaye nawaambia habari zake. Wanasema katika watu waaminifu kwenye kulipa kodi ilikuwa ni yule jamaa. Kila kitu alipochunguza ni clean, yuko safi. Amechunguza na anatunza risiti zake, kila kitu. Biashara zake akifanya, analeta mkaguzi, anakagua vizuri kodi ya serikali. Kwa hakuna sehemu aliyompata. Jamaa akaachwa yuko safi. Haleluya. Ninachotamani uondoke nacho leo, kabla ya kuomba baraka, mwambie Mungu akufungue macho uweze kuona. Mwambie Mungu akusaidie uweze kujitambua wewe ni mtoto wa nani. Kila unachokitenda, nia yako ya ndani iwe kumwakilisha Mungu, sio sifa binafsi. Hiyo ndio target ya maisha yako. Na ukijikuta kwamba kuna sehemu bado kuna sifa binafsi ipo, piga magoti, muombe Mungu. Wale wa asubuhi tumesema Daudi aliomba akasema, Mungu nichunguze, kama kuna njia ileta majuto ndani yangu, nionyeshe niweze kujua. Wakati mwingine kuna mibaraka imechelewa, sio kwamba Mungu anakuchukia, ila kuna giza ndani ya moyo wako bado ambayo inatakiwa hilo giza liweze kuondoka. Mungu anakutazama anasema, nikimpa huyu karama kubwa, nikampa mibaraka mikubwa kwa tabia ilivyo. Mimi naongea na wewe wakati naishi Kitunda, kuna karama moja nilimwomba Mungu sana, Mungu nipe, hakunipa. Mpaka nimetoka Kitunda kule niko huku Manzese, ndio nashangaa siku moja wakati nafanya huduma nashangaa ile karama imekuja pap. Hivi si niliomba miaka mingi, ikabidi na mimi nimuulize Mungu ilikuwaje? Mungu hakusita kunijibu. Akasema uliniomba wakati, lakini bado kuna tabia ulikuwa hujabadilika, ulikuwa una hasira sana wewe. Ningekupa hii ungetengua watu. Kwa hiyo nikukupa ilikuwa lazima nikupe, lakini lazima nikutengeneze kwanza. Haleluya. Wewe fikiria unapewa karama ya miujiza, alafu unakutana na vijana ambao wamevalia suruali huku chini. Namtazama tu hivyo nasema kiuno kihame. Mnamfahamu Elisha? Si mnajua alikuwa na hiyo shida eh? Akapewa karama kabla ya kubadilishwa. Watoto wakatania kipara chake. Anasema hawa hawaelewi hawa. Nikiongea na wanyama pia wanasikia. Akatoa amri tu, wakararuliwa. Mungu akaona huyu jamaa huyu, ngoja nimtulize kwanza. Unajua alitulizwa kweli kweli. Na msije mkadhani kwamba mtoto wa Mungu aliyeko hapa vitu vyote changamoto zako zitaisha usiku mmoja. Kuna vingine ni hatua kwa mpaka yule jamaa anakaribia uzeeni kabisa. Alikuwa anapambana na tabia ya hasira. Kuna siku amemtukana mfalme wa Israeli. Sio matusi kama ya Uswahilini. Alimwambia tu kwamba na wewe unakuja kwangu kuhitaji maombi wakati nyumba yenu yote ni ya wachawi. Nenda kafuate uchawi wa mama yako. Yaani hapo amejitahidi sana. Huyu ni mzee wa Tarime anaitwa Elia Mtishibi. Hapo amejitahidi, hapo amepunguza ukali wa maneno kabisa. Nenda kwa wachawi wa mama yako huko. Alafu baadaye anasema una bahati umekuja na Jehoshaphat mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ya Jehoshaphat nitakuombea. Haleluya. Ila tu jamaa anajaribu kuomba hivi, akaja kugundua roho hayupo. Maana roho wa Mungu na hasira havikai pamoja. Akamwita mtu wa kinubi, njoo.
Nipigie kinubi ili Roho afanye nini? Ashuke tena. Akapigiwa Roho akashuka akawaombea. Kila mtu katikati yetu hapa, tambua wewe ni mtoto wa Mungu. Kila tendo unalotenda ni mbegu, itaota hadi uzima wa milele. Muombe Mungu akuambie utambue madhaifu yako, ili pa kuungama uweze kuungama, pa toba uweze kutubu, pa kuhitaji msaada upate nini? Msaada. Muombe Mungu akupe hekima, usimuombe Mungu akupe mali. Akikupa hekima umepata kila kitu. Tunapoingia kwenye maombi sasa hivi, namuomba Mungu akutendee hili, na hili likawe katika maisha yako. Unapojitambua wewe ni nani, na tunapoingia kwenye maombi, tambua hili. Oh, naomba urelax, utulie kabisa naposoma hiki kitu, ili hata unapoleta sadaka yako na ileta ukiwa unaelewa hiki kitu. Na ulizeni swali, mmetulia na kusikiliza sasa? Sikia maneno. Desire of Ages, ukurasa wa 25, paragrafu ya pili. Sikia maneno haya. Christ was treated as we deserve, that we might be treated as he deserves. Oh. Kristo alitendewa kama tunavyostahili, ili sisi tuchukuliwe kama yeye anavyostahili. Nilitaka hii uisikie kwanza ndipo tuingie kwenye maombi. Mnamkumbuka Yesu alivyopigwa pale wakati anatoka anakuja, ametoka kule Getsemani anaendelea kupigwa. Kile ni kipigo cha mwizi, si ndio hivyo jamani eh? Anasema kile ni kipigo cha mtu aliyetenda dhambi. Kile kipigo chote na mijeledi yote na kila alichovaa ni wewe ulitakiwa ufanywe yale, ili wewe ukatendewe matendo ya mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Haleluya! Kwa unaposimama kudai ahadi ya Mungu yoyote, shetani akikuletea wazo la dhambi na hatia kwamba haustahili kupata ahadi kwa vile ni mwenye dhambi, mwambie Kristo alitendewa ninachostahili ili mimi nitendewe anachostahili yeye. Ni kinyume chake. Kwa unapoomba unasimama ukiwa umefunikwa na haki ya Kristo Yesu. Ukisikia sauti ikisema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ile sauti ni ya kwako, anakuongelesha wewe. Isikie sauti Mungu akikutaja kwa jina lako, akisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Anaposema msikieni yeye, hana maana ya kwamba sasa wote wakusikilize, ila ana maana kila aina ya changamoto itakutii. Haleluya. Anaiambia changamoto, msikilizeni mwanangu huyu. Anaposema kitu sikilizeni. Ndipo anasema amin amin nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini mwake, lakini aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Mgogoro uko wapi? Badala ya kuambia mlima ng'oka, tunapiga magoti kuomba Mungu autoe mlima. Pastor, sijakuelewa. Hakuna popote tulipoambiwa tuombee mlima Mungu aje autoe. Umeshaanza kuelewa kwa nini kale kamzigo bado unako. Baba utusaidie, hii changamoto ni kubwa, iondoke kwa jina la Yesu. Yesu anasema lakini sikuwaambia hiyo, niliwaambia amin amin, atakayewaambia mlima huu ng'oka. Kwa kumbe unatakiwa wewe uambie nini? Kwa kuwa mlima ulishaambiwa ukutii wewe. Asa shida hata sauti yako ya kuungoa mlima ina mashaka. Unautazama mlima, kila mmoja na mlima wake. Utoke. Sasa mlima wenyewe unasema, hivi huyu anaelewa kweli? Mungu atusaidie sana. Nimalizie kwa hili. Nilikuwa pale Mwanza, tukapelekwa kwenye nyumba moja kwa ajili ya kumwombea kijana mmoja wa chuo. Amepimwa yuko vizuri, lakini anavurugwa na wamemfungia kwenye chumba pale ndani. Tumefika pale, vurugu vurugu, milango inafunguliwa ili tuweze kuingia. Mjomba wake nilikuwa naye na wengine tukaingia, vurugu ikawa nzito. Sasa tulipofika tu pale pap ile tunaonana, akatulia, akawa mpole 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 mpole, akaja akakaa pale kwenye miguu.
Wakati namhoji hanijibu chochote, amekuwa mpole. Sasa nashangaa mjomba ananitazama. Mimi kumbuka sikuelewa kwamba kumbe alikuwa ni mtu ana fujo na nini mpaka wanamfunga. Akawa mpole, tukaomba kawaida, tumeomba, tumeomba, baadaye tukakemea pepo, pepo akaondoka, kijana akawa vizuri. Ilichukua kama masaa mawili hivi, yuko vizuri kabisa, akala chakula, tukaondoka. Mjomba akanambia, "Pastor, kesho mimi nakufuata. Nataka tuongee jambo." Pale Kirumba pale. Mjomba akaja kesho yake. Anambia, ninakuambia hili jambo ni mimi na wewe wawili. Nikamwambia sawa. Ninaomba huko ulikoenda ukapewa hii kitu hii, nipeleke. Sisemi na kuhakikishia simwambii mtu. Nikamwambia kitu ipi? Asema pastor, ndio maana nimekuja, tuko wangapi? Wawili. Mi kitu naona kama inanifaa sana hii. Ipi? Anambia tumehangaika na waganga, tumehangaika, tumehangaika. Wewe ndugu yangu, tuambieni tu kweli. Kila mtu ana chake anachokijua na alikotoa. Ila shida yenu huwa hamsemi. Huwa tukiwa bana mnasema Yesu. Nikajieleza, nikajieleza, akaniambia sasa labda haya mazingira hutaki kuniambia. Mimi hata da nitakuja. Nikajua ni kawaida. Akaja wakati ule naishi Tegeta. Akaja jamaa akakazana, unajua na mimi kama sio kujifunza kwa mitume. Akaongea kanishawishi kila kitu. Mwisho sauti ya Roho wa Mungu kanisemesha, ukimuentertain huyu mtu akaondoka hivi hivi, ataamini kabisa kwamba kuna kitu umemficha na unatumia nguvu nyingine. Kwa hiyo lazima umuonyeshe serious kwamba hii ni nguvu ya Mungu, serious kabisa. Sasa mimi nauliza Mungu, ninamuonyeshaje kwamba ni serious? Nikakuta tu Mungu ananipa hekima na ujasiri wa kumkemea seriously kabisa. Nikamwambia umefanya karama za Mungu kuwa vitu vya kununua. Nikakumbuka maneno ya Paulo, akamwambia yule mtu, hiyo fedha yako na ipotelee mbali na wewe. Ile bwana siwezi kusahau. Leo wakati nakuja hapa nimemuomba, nikamwambia naenda kusema hili jambo. Akasema sema tu pastor, maana nimeshajifunza. Sijawa kama yule tena. Nikamwambia sikiliza, kama kuna sehemu yoyote ambayo hii nguvu inapatikana na sio kwa Mungu, itajulikana. Ila kama hii imetoka kwa Mungu, nenda ukalale vizuri kabisa. Asubuhi ukiamka ni mzima kabisa, huna ugonjwa wowote kwenye mwili wako, hii kitu mimi naitoa mahala fulani. Ila kama ukiamka kesho unaumwa, hii kitu ni ya Mungu, natakiwa kutubu. Asubuhi anapiga simu, pastor njoo. Naambia vipi? Anasema kichomi na kinachomea hapa kwenye moyo. Sasa unaweza ukasema kwamba labda ni psychological. Ndivyo wanavyofikiri kwamba huenda ni psychological. Hapana. Sio ya kisaikolojia. Nataka nikwambie Mungu alihitaji kumdhihirishia kwamba hii kitu sio ya kununua. Msione kwa nini kila wakati nikiongea mambo ya miujiza ya Mungu nini huwa nawaambia, hata mimi kuna vitu vinatokea nashangaa. Kwa sababu sitaki univishe hili vazi, kwa sababu kiukweli hata mimi nashangaa. Hata mimi kuna watu wananiambia Mungu amenitendea hiki na mimi nabakia kushangaa. Haleluya. Na mimi nabakia kushangaa hivyo hivyo kama wewe, hivyo hivyo nashangaa. Kuna vitu nikiwaambia hapa ni vya kushangaza, mimi sivijui. Natoka Dodoma na SGR nakuja hapa. Niko kwenye train humo ndani. Tuko na mtu hapa tunaongea tu kawaida kabisa, hanijui mimi ni nani. Baadaye ananiuliza mama, ananiambia wewe kwani unafanya kazi gani? Nikamwambia nahudumia umma. Akasema hapana, haiwezekani. Kwa nini? Anaambia yani kitu hapa kimekaa kwa muda mrefu. Huu ni mwaka kama watatu. Baba, nimekukuta umekaa hapa. Ile nimekuja tu kukaa hapa nimesikia kitu kama chop. Nikasema hivi ndio kimeondoka hicho au vipi? Sasa kuna watu nao kwenye treni wananiumbua, hawajui kutunza siri. Kumbe kuna mtu anatusikia hapa nyuma. Anasema mama Pastor Mmbaga huyo. Sasa inabidi uwahi kujitetea haraka ili usije ukabeba utukufu wa Mungu. Nikamgeukia mama, nikwambie hata sijakuombea na wala sijaomba, tulikuwa tunapiga story. Sasa Baba, kwani imekuwa kwaje? Nikamwambia hata mimi nayeongea na wewe sijui. Tunashuka hapo, mama amenizidi umri, ananibebea begi. Nikamwambia unataka unilaani? Mimi ni mtoto wako wa kuzaa. Hapana baba, kitu sijawahi kukiona. Nikamwambia sijui. Kesho tutakuwa naye kwenye ibada hapa kesho. Kesho anakuja hapa Ijumaa. Oh, kesho ni Alhamisi. Kristo wa neema yote. Basi Ijumaa ndio atakayokuja jamani, samahani. Ni Ijumaa ndipo anakuja hapa. Amesafiri kikazi. Na mimi nashangaa kwa nini nawaambieni yote haya? Nataka mjue kwamba huyu Mungu ninayesema ananipenda mimi, anakupenda na wewe pia. Jitambue. Naomba msimame. Kuna mtu hajapata bahasha yake ambaye anasema na mimi nahitaji kutoa sadaka. Naomba unyooshe mkono ili uweze kupewa bahasha. Nyosha mkono, nyosha mkono. Unataka kufanya ubia na Mungu kwa ajili ya kuunga mkono kazi hii. Kuna mtu jana alinishock, nafikiri Teddy anamjua, nilimwambia kwamba atamhudumia. Amenifuata hapo anasema, mchungaji, nimesikia Roho wa Mungu ananisemesha, 10% ya mtaji wangu naleta kwa ajili ya hii huduma hapa. Na hatujaongea chochote. Ilikuwa ni asubuhi, samahani. Ni asubuhi. Yeah. Kufanya ubia na Mungu. Nyosha tu mkono wako kama unahitaji bahasha, wahudumu wako hapo. Kama unahitaji pia karatasi kwa ajili ya maombi, nyosha mkono wako uweze kupewa. Tulimwomba Mungu asubuhi ya kwamba aweze kudhihirisha mambo yake asubuhi kwa waliokuja, na tumeanza kupokea shuhuda za matendo makuu, na Mungu anakwenda kukutendea na wewe pia. Ila tu kumbuka maneno haya, Bwana akikutendea kumbuka sifa na utukufu kumrudishia yeye. Ndiye atendaye kazi. Hilo usije ukalisahau katika maisha yako. Umshukuru na kumtukuza yeye. Lakini jambo la pili, kwa wale ambao mtabarikiwa kiuchumi, usije ukasahau yatima, wajane, kazi ya Mungu. Usije ukasahau, jifungamanishe huko. Kuna siri kubwa iko hapo. Kama Mungu amekupa neema katika maisha yako, usije ukaondoka duniani hujasomesha hata yatima mmoja ambaye anahangaika, wazazi wake hawapo, hana uwezo wa shule. Na usitafute mtu ambaye huenda unadhani kwamba atakusema vizuri. Wakati mwingine nenda ukatoe sehemu ambayo hata kutambua kwamba ni wewe uliyefanya hivyo. Someshe yule mtoto mpaka afike mahala fulani. Nataka nikuambie, utakachokitenda kwa moyo hakitapotea. Kuna wengine huko hapa, ili Bwana akuinue tena, inakubidi ukashike mkono wa mtu fulani, mama, baba, mtoto. Nimetoa wito kwa wanasheria pia, tunaendelea na hili zoezi. Hivi karibuni tutakuwa tunakusanya baadhi ya wanasheria ambao wanafanya kazi za kisheria, ambao wako tayari kutoa huduma ya kisheria kama sadaka kwa watu wanaoonewa. Kuna mtu anaonewa na hana uwezo wa kuweka mwanasheria, lakini kuna mtu anasema mimi nitamtetea, ni sehemu yangu ya sadaka. Bwana ataisimamisha huduma yako. Hivyo hivyo kwa madaktari, kila mtu kwa professional yake. Kuna wakati mwingine natakiwa hiyo huduma yako uitoe kuwa sadaka. Madaktari, kuna wakati nendeni vijijini, jitengenezeni kikundi chenu, nendeni nunueni vifaa, kila kitu, mfike pale, fanyeni upimaji wa bure, toeni dawa. Mnajitolea kabisa, ni sehemu ya sadaka yako. Mainjinia, nendeni mkatoe ushauri kwa makanisa yanayojengwa bure kabisa. Sema sitaki chochote, nitawatengenezea mchoro, hata nitasimamia, nitafuatilia. Unaulizwa shilingi ngapi, unasema hii ni sadaka yangu kwa Bwana. Wakati mwingine matendo haya ndicho kitu kimesubiriwa tu ili uweze kutoboa zile baraka zikushukie. Ninawasihi kimya kimya, tembea, leta sadaka yako. Boksi la sadaka moja hapo ni hili hapa, tuna lingine lile pale, ili tuweze kwenda kwa haraka, tuweze kuokoa muda. Alafu la maombi ni hili hapa katikati, sadaka ni hapa, Maboksi yetu yanatosha kwa ajili ya sadaka. Twende kwa kasi kidogo tunapoingia kwenye maombi. Nenda kimya kimya, piano ipigwe tu hivyo hivyo inavyopigwa ni sahihi kabisa, lakini nahitaji uje ukiwa na akili timamu. Toa kwa moyo, ukimshangilia Bwana ndani ya moyo wako. Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Kesho asubuhi tutakuwa na zoezi hili pia, kwa kadri Mungu anavyokubariki. Tembea tu, tembea, njoo, toa hapo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Na Mungu aweza kuwajaza kwa kadri ya wingi wa rehema zake. Kuna mwingine unaweza tu ukatoa ukisema habari ya mtoto wako, jambo lako fulani, sema na Mungu wako. Yote hii sadaka ni kwa ajili ya mkutano unaoanza tarehe 10 mwezi wa 5. Kwa kadri Mungu atakavyokugusa hivyo hivyo, wewe hivyo Mungu atakavyokugusa wewe tenda tu. Ukisikia Mungu anakuambia kesho tena kwa ajili ya kuchangia mkutano huu, endelea kufanya hivyo. Tutaendelea hivi mpaka Sabato, mpaka Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi tutakuwa hapa tena saa 12 kwa ajili ya maombi kama haya. Jumapili asubuhi. Na Jumapili asubuhi natangaza hili, Jumapili asubuhi njoo na vitu vya kuombea. Njoo na vitu vya kuombea. Inawezekana ni biashara yako, njoo Jumapili asubuhi na kabidhaa hata kamoja tu, utakarudisha dukani. Sijakwambia umpe mchungaji, utakarudisha. Kama ni kiwanja chako umehangaika kujenga, kuna changamoto, njoo na kahati kako. Lakini ni wale tu ambao hawajaleta. Wale ambao walileta awamu iliyopita msije mkaleta tena. Wale ambao wanasema nina changamoto hii, we njoo tu. Kuna eneo lina mgogoro na unajua ni haki yako, njoo na ile document Jumapili asubuhi. Njoo tumwambie Bwana hapa. Kuna changamoto unaiona kwa mtoto wako kwa habari ya akili yake darasani, unaona anakuwa mzito sana, unahitaji umwambie Bwana, njoo ukimwakilisha yule mtoto hata kama yuko mbali, njoo Jumapili asubuhi tutakuwa na maombi hapa saa 12. Asante sana, asante sana. Je, kuna mtu amesalia huku ambaye hajaleta sadaka yake au maombi, ile karatasi ya maombi? Kama yupo mtu mahala fulani, tunamsubiri huyo tu ambaye amebakia ili tuingie kwenye maombi sasa. Tunaingia kwenye maombi sasa. Kama kuna mtu aliyesalia huko, njoo. Asante sana, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Mwishoni kabisa siku ya Sabato tutaangalia kwa pamoja jioni ile tuone ya kwamba tumemtolea Mungu kiasi gani kwa ajili ya mkutano huu. Jifungamanishe na huu mkutano. Huu mkutano una vituo vingi ambavyo vitakuwa vinafuatilia kutokea Magomeni. Vingi, vingi sana. Field ya kwetu pekee yetu mpaka sasa hivi tunakaribia vituo 460 na kitu. Hapo hujaongelea habari ya Seki na kwingineko. Huu mkutano sio kitu kidogo. Mkiona tumekuja hizi siku 4 hapa za maombi serious, tunahitaji Bwana aonekane hapa. Haleluya. Haleluya. Je, kuna mtu ambaye amesalia anasema sijaleta sadaka yangu au ombi? Hayupo. Tunapoingia kwenye maombi sasa, tafuta kakona kako. Usiwe karibu na mtu. Kanisa letu ni kubwa. Usiwe karibu na mtu, tafuta kakona kako. Piga magoti. Wazee wa kanisa wao watalizunguka hilo box la maombi hapo. Lakini wengine wote tafuta kona yako, piga magoti. Kumbuka yale maombi, mwambie Bwana akufungue macho uweze kuona. Omba hekima ya kimungu. Mwambie Mungu akufundishe. Atatuma malaika atakufundisha. Lakini katika ulimwengu usioonekana, utakalolitamka leo linasikika katika malimwengu. Jitambulishe leo rasmi kama mtoto wa Mungu, sio kama wewe ni. Wewe ni mtoto wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Leo yaambie matatizo yako yang'oke. Usimwambie Mungu yaondoe, ila yaambie yang'oke, maana kuna nguvu ya kiungu ndani yako. Tafuta kona yako ya kuongea na Mungu. Utakaposikia wimbo ukiimbwa taratibu, ndio wakati unao utasitisha maombi yako. Wazee wa kanisa wao watakuwa wamezunguka hilo box. Nyie mkiomba kimoyo moyo, wazee wanawaombea. Utakaposikia wimbo, utanyanyuka.
Tafuta kona yako mahali, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mnaofuatilia kwa njia ya television, ungana nasi kulingana na mazingira yako mahali ulipo, na wewe ongea na Mungu pale ulipo. Mwambie Bwana akufungue macho yako. Mwambie Bwana akupe hekima. Jitambulishe katika ulimwengu wa roho ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Muombe Mungu akusaidie. Kama kuna maeneo ndani ya moyo yanahitaji kumulikwa ili ukatubu na kukiri, Mungu akuonyeshe.
Milima walioijenga kwa miaka mingi wakajua kwamba kupitia ibada hiyo kila mmoja
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Tusimame, rudi kwenye kiti chako. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Tusimame. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, imba kwa nguvu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Baba yetu, umewatumia wazee wa kanisa kuweza kuwakilisha maombi watoto wako.
Wamezunguka boksi hili, si kana kwamba kuna muujiza wowote katika hilo boksi, lakini hilo boksi ni ishara ya mioyo iliyoficha maumivu mengi, ni ishara ya machozi yasiyoonekana, lakini yakionekana kwa macho yako Mungu wetu. Watumishi wako walipozingira hilo boksi, ni ishara ya msaada wako unaokuja wakati wote. Ninakusihi ukatende muujiza kwa mtoto wako mmoja, ili kwa maombi haya ambayo wazee wa kanisa wameomba na kutamka, mtoto wako mmoja akakiri, hakika nimekutana na Yesu. Kuna ambao wamefuatilia kwa njia ya television, hawakuweza kutuma maombi yao kama walioko hapa, lakini wewe huna umbali, wewe usomaye mioyo ya watu ukaunganishe na wale kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru sana kwa kuwa viwanja hivi tumeviweka wakfu tena kwa mara nyingine kwa ajili ya mikutano inayokuja. Malaika wakatuame hapa wasiondoke, mazingira yakaandaliwe kwa ajili ya wokovu wa watu walio wengi. Lakini nakusihi Baba, yeyote atakayetoa pesa kwa kiwango chochote kwa ajili tu ya kufanikisha kazi hii, thawabu yake usisahau. Ukatende sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Na ninakuomba Baba, ukamfunulie kabisa, akajue ya kwamba siku alipounga mkono mkutano huu kwa kiwango chochote, mkono wako ulikuwa juu yake. Ulisema mpokee nabii, kwa vile ni nabii atapata thawabu ya nabii. Watoto wako wanapojiandaa na mikutano hii, walioko hapa, walioko mbali, tuunganishe kwa kitu kimoja, ifanikishe kwa utukufu wako. Ninakutukuza maana kanisa la Magomeni na uongozi wake wote, mchungaji wa mtaa, wazee, mashemasi na washiriki, mkono wako wa neema utakuwa juu yao kwa namna ya pekee, ili tu utukufu ukurudie wewe. Sasa nakusihi, watoto wako wanapoondoka, wapatie neema ya safari, wapate wepesi wa usafiri, wasipate changamoto yoyote. Walete tena kesho asubuhi kwa ajili ya kuliita jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen.